Shosti Tusemezane.
Tumekuwa na vitu tunavyovisikia kwenye mitandao na watu wanavyovisema sana. Ni maneno makuu mawili: healing, you have to heal from inside, na mental health. Watu wengi tukiwa tunaongelea mental health sasa hivi tunaona kama ni kitu kama kimeenda kama upepo, na wengine wanaona kama ni trend, wengine wanaona kama ni biashara, wengine wanaona kama whatever it is. Lakini tuongelee kidogo kuhusu afya ya akili, japo mimi sio mwanasaikolojia. Maisha yako very rough, very rough, very depressing, very frustrated na kadhalika. Yanakuwa na mchanganyiko wa mambo mengi, inatutoa kwenye reli. Inaweza ikatoa kwenye reli, sio kwamba mpaka tuokote makopo, hapana, lakini inatutoaga kwenye reli tu, ambayo tuna lose focus, tuna lose interest, tunaumiza watu kwa kujua au kutokujua. Tunapokea maumivu, tunayabeba, lakini hatujui hicho kitu kina affect nini afya yetu ya akili. Unajuaje kama afya yako ya akili iko stable au haiko stable? Mimi sio mtaalam sana wa afya ya akili, lakini when you sit alone, ukiogopa upweke, kukaa mwenyewe na kujitathmini, you have issues, sawa, ambazo unaziogopa, ambazo unahisi kwamba you are weak, unaogopa kuziface. Umeona? Na hiyo inatokana na mambo mengi tuliyopitia kwenye maisha yetu, kwa sababu tumekuwa victim wa verbal abuse, watu wanatu abuse kupitia maneno, tumekuwa victim wa violence, tumekuwa victim wa heartbreak, tumekuwa victim wa kukosa malezi sahihi, tumekuwa victim wa kukosa wapenzi sahihi na kadhalika. Lakini hiyo namba moja, kwamba ukikaa mwenyewe you cannot force yourself, you cannot reflect in yourself. Umeona? Na pia muda mwingine tumekuwa ni watu wa kujilaumu sana. Tukikaa tunajilaumu, I'm not a good partner, I'm not a good mother, I'm not a good father, I'm not good in this, I'm not good in that, na tunasahau kucherish vitu vidogo. Umeona? Kwa hiyo mental health zetu ni kitu ambacho kinadili na our upstairs stability yetu ya kufikiria, ya kuchanganua mambo, ya kupambana na mambo katika namna yoyote.